Ya hapa jumuiya yangu mpaka leo tunamaliza baraza la UWT tukiwa vizuri. Baada ya kusema hayo, nipende kuwashukuru tena na tena viongozi wangu wa baraza la UWT kwa kushirikiana nao vizuri mpaka tunafikia hapa. Baada ya kusema hivyo, kidumu Chama cha Mapinduzi, napenda kuwasilisha.
Asitutoe kwenye reli makundi, mwisho wa siku apate nani mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kila mtu ana mapenzi yake hapa sasa hivi, lakini ifike mahali ya kwamba tujue ya kwamba wote tunajenga nyumba moja. Ameingia wa bluu, ameingia wa kijani, ameingia wa mwekundu, lakini mradi ametoka wapi? Ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kama kuna mtu yoyote hatendewi haki katika kipindi hichi cha nani, naomba asimame aongee kwamba mimi kama mwenye nani mwanajumuiya sishirikishwi labda kwenye tawi langu, sijui kwenye nini, na ndio maana nilisema mtoe changamoto mapema.
Lengo letu ni kujenga, kuimarisha chama katika kata yetu. Vikao kama hivi ndio vinavyoleta mustakabali wa chama. Kila mtu anatoa la kwake la moyoni ili kuimarisha chama katika maeneo yetu. Sisi kata tumesema tunaondoa makundi, na hata alivyotoa taarifa yake katibu wangu wa UWT amesema kata tunashirikiana chama na jumuiya, na hata angekuja katibu wangu wa vijana angesema hivyo hivyo, na hata Beti katibu wangu wa wazazi naye angesema hivyo hivyo. Kwa hiyo tunataka na matawi vile vile yashikamaneni vizuri ili mambo yaende sawa. Lakini niseme katika taarifa iliyokuwa nasoma hapa na katibu wangu wa wazazi wa UWT amesema kwamba viongozi ambao watagombea nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kama ni kiongozi wa jumuiya, mwenyekiti wa jumuiya labda ajiuzuru, hilo jambo halitakuwepo. Tutaangalia kama huyu mtu ana uwezo wa kuongoza sehemu zote mbili, tutamwacha endelee na nafasi zake zote mbili. Kama kutakuwa na uwezekano kwamba anaweza kuzimudu na haitaingia kwenye mgongano wote, tutamwachia endelee nazo. Lakini kama tunaona kama kutakuwa na mgongano maslahi, tutabadilisha kidogo. Iliyopo ni kuhimizana vikao. Kama alivyosema mwanzo, vikao ndio vinavyojenga mustakabali wa chama na jumuiya. Pale kwenye vikao ndio mnapata kuongea mambo yenu yote, kupanga mipango yenu yote. Kwa hiyo kwenye matawi vile vile vikao vifanyike kwa mujibu wa kalenda ya chama na jumuiya. Kalenda zipo, unajua kwamba muda fulani natakiwa niitishe kikao fulani, muda fulani niitishe kikao fulani. Lakini pia kazi hii ni ya makatibu. Katibu akiwa mzembe kidogo, jumuiya itakufa na chama kitakufa. Kwa hiyo sisi makatibu ambao ndio watendaji tunatakiwa tuwe makini sana kuangalia ratiba zetu. Mwenyekiti hatakuwa anakuhimiza fanya vikao, lakini mwenyekiti hana uwezo wa kuitisha kikao. Kwa hiyo lawama zote zitakuja kwetu sisi makatibu. Wala usifikirie kwamba atalaumiwa mwenyekiti. Hawezi kulaumiwa mwenyekiti. Mwenyekiti atalaumiwa kama hakuchukua juhudi. Lakini mwenyekiti akikwambia mara ya kwanza hujataka, mara ya pili hujataka, mpaka akifika kuandikia barua, basi ujue katibu wewe hufai. Muda umepita, utaitisha kikao kwa nini? Unaua chama, unaua jumuiya. Kwa hiyo makatibu, kuweni makini sana. Itisheni vikao kwa kushauriana na wenyeviti wenu. Kwa hiyo nyinyi, kiongozi huandaliwa siku zote. Hakuna kiongozi anakurupuka tu. Huwezi ukasema kwamba unakuja info uanze kuchukua fomu ushinde. Hakuna. Kwenye uchaguzi lazima kunakuwa na makundi. Makundi yanakuwepo, lakini ukimalizika uchaguzi tunaacha yale makundi, tunafuata kule kinakotaka chama. Inawezekana wewe ukawa na mgombea wako unamkubali kwamba huyu unamtaka ashinde, awe ndiyo mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, lakini chama kikaona kwamba huyu mtu hatatuvusha, ana dosari fulani, ana dosari fulani, ana dosari fulani. Chama kikamteua mtu mwingine. Katiba na kanuni inasemaje? Tufuate maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kinavyotaka, kwa sababu vikao ndio vinarudisha yale majina. Tutapiga kura za maoni, lakini baadaye vikao vitakaliwa. Mtaanza kukaa vikao nyingi kwenye matawi, tutakaa sisi kata, tutakwenda wilaya kwa uteuzi. Kwa hiyo mtu atakayerudishwa, hata kama sio wa kwako, sema ni wa kwako, kwa sababu karudishwa na Chama cha Mapinduzi. Sisi tunaona Pilika pilika tunazokwenda katika maeneo yetu haya, tunajua mzuri ni nani, mbaya ni nani, yupi watu wanamkubali na yupi watu hawamkubali. Kwa hiyo sisi hatuwezi kusema kwa tunaingilia moja kwa tunachofanya ni kutaka muende na mtu mzuri. Baada ya kusema hayo, mwenyekiti wangu ambaye ni mgeni rasmi, niseme kwamba mimi nimemalizia hapo. Nirudishe maiki hii kwa katibu wangu wa jumuiya aendelee na utaratibu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Karibu mwenyekiti wangu, ongea na baraza lako hili. Karibu sana. Karibu mwenyekiti wangu, ongea na baraza lako hili. Karibu sana.
CCM oye! Aya, mtastaajabu mbona nimekaa. Nataka kwa sababu UWT ni moto moto na mmewaalika viongozi wa chama na serikali, basi chama ndio mimi, serikali diwani kasalimia, lakini kuna mwakilishi wake wa serikali kamwacha hapo, basi naye asalimia hata neno moja tu la utekelezaji wa ilani.
Ndugu mwenyekiti, kwanza nashukuru kwa kunipa nafasi hii, ni nafasi adhimu na adimu sana. Nashukuru sana pia Mwenyezi Mungu akujalie kwa kuongoza kikao hichi na pia kwa kuwa mgeni mwalikwa. Mimi kwa niaba ya wenyeviti wenzangu nawashukuru sana kwa kujua thamani yetu na kutualika, japokuwa unajua kipindi chenyewe hichi cha lala salama, kuna baadhi ya wenyeviti wenzangu wana changamoto za kiofisi, na ukizingatia kesho sikukuu, kwa hiyo tumepata wakina mama wengi sana tunawahudumia kwa ajili, wengine wanaenda Asa, wengine sijui wanaenda Blaki, wengine kwa ofisi zimejaa leo.
Siku yenyewe leo si Jumatano, kesho Jumaa.
Kwa hiyo niwaombee udhuru, lakini kama nimefika mimi basi ndo amefika wao. Kwa niaba ya wenye viti wenzangu nasema tuko pamoja na nyinyi, tutashirikiana kwa namna moja ama nyingine. Popote ambapo mtatuhitaji basi tutatoa ushirikiano wenu na sisi pia tutatoa ushirikiano wetu. Pia tunashukuru kwa kutualika kwenye vile vikao vya UWT ambavyo vimefanyika nje. Nafikiri mmetualika na sisi tukawa tunakuja pale ambapo tulipokuwa tuna uwezo basi tulikuwa tunajikuna tunapoweza. Ambapo tulipokuwa tunashindwa basi msitudharau wala msituhukumi, kwa sababu sisi ni binadamu na zile ofisi pale na nyewe mnajua changamoto, huduma ni bure. Kwa hiyo kuna muda tunaweza tukapata, kuna muda tunaweza tukakosa pia. Kwa hiyo naomba pia mpokee kwetu. Pia tuwaombe, tunaenda kwenye uchaguzi, sisi bado wenye viti wa mitaa, mutuongelee kwa mazuri, msituongelee kwa mabaya, kwa sababu mtakapotuongelea kwa mabaya pale hamnibomoi mimi au hamtubomoi sisi wenye viti wa mitaa, bali mnakibomoa Chama cha Mapinduzi. Kama kutakuwa na changamoto yoyote, kuna mwenyekiti yoyote anakosea, nadhani taratibu za chama zipo, tufate utaratibu, tuwaite wenzetu, tuongee nao. Nafikiri kila kitu kitakuwa kimeenda sawa. Uchaguzi, kugombea ni haki ya mtu. Kila mtu ana nafasi ya kugombea, kila mtu ana nafasi ya kuchaguliwa. Kwa hiyo tuwashauri, tuwashawishi ambao wanaweza basi waingie. Tunahitaji changamoto pia, ili unajua tunapotokea changamoto na hata sisi mnatokea changamoto kwamba tufanye vizuri zaidi. Lakini yote ya yote tuachieni tufanye kazi, muda bado sana.
Vitu wote 10 wa
CCM oye! Wakina mama oye! Mimi nipende kuwashukuru na hasa nikushukuru mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii niweze na mimi kuzungumza mawili matatu. Na pili, katika huu mkutano mimi nimejifunza kitu kimoja. Jumuiya hii ina umoja sana. Hongereni sana. Sijajua jumuiya zingine mbili, wazazi na vijana, lakini mkituita tutakuja kama walivyotuita hapa. Tuna tatizo lolote. Asanteni.
idara ya uenezi wa matawi, basi uje useme neno kwa niaba ya wenezi wote wa matawi.
UWT moto moto,
Moto moto.
Mariam Abdi moto moto, Zanuraidi moto moto. Asante sana. Hali ya yote, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kufika hapa salama, lakini vile vile nishukuru kwa kupewa mwaliko huu na viongozi wa jumuiya hii ya UWT kata hii ya Makurumla ikiongozwa na mama yetu mpendwa kabisa Mariam Sharifu Abdi. Kwa kweli niseme binafsi nimefurahi sana, lakini nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa kata hii ya Makurumla, ndugu yangu Idi Bilali Toatoa, kwa uongozi wako uliotukuka. Nikushukuru sana, pamoja na katibu. Tupo chini yenu, tunawasikiliza kwa hekima zenu.
Njoo utoe salamu hapa kwa niaba ya jumuiya ya vijana.
Wewe njoo. Wewe kijana wa chini yupo na kwenda yeye tena.
Toa salamu za umoja wa vijana.
CCM oye! Kwa niaba ya umoja wa vijana, sisi tunasema kwanza tunashukuru kwa mwaliko huu. Pili, tunajifunza, tumepata funzo hapa kwa kikao hichi, na pili na la tatu, niwapongeze kwa kikao kizuri. Asanteni.
Haya, kwa niaba ya wazazi, mwenyekiti wa wazazi, utoe salamu.
Kina mama moto moto, CCM oye! Mkongo wa mwana haswa mwanamume, maana mwanamke kuna muda hupata mtoto.
Na mwanamume utaenda leba au utapandikizwa? Hata hiyo kupandikizwa zinachukuliwa za
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.
mwanamume.
Ndugu mwenyekiti, mimi nikushukuru kwa kunisimamisha nitoe salamu
Hata ukipandikizwa zinachukuliwa za mwanamume ndio zinapelekwa kwa.
za wazazi, lakini mimi nitakuwa si mwongeaji sana, kwa sababu nikisema niongee nitaongea na mwenyekiti mgeni rasmi, ila tu niseme akina mama mmependeza, mnatisha. Hata kama mtu anataka kutafuta mchumba leo hapa anaweza akapata. CCM oye! Wazazi tuko pamoja.
Kwenye jumuiya yangu ya UWT kwa kunialika, sio kwa kikao cha leo, kwa kunialika kwenye mikutano yao yote. Vile vile niwashukuru makatibu na wenye viti wa matawi wa UWT kwa kunialika kwenye mikutano yao yote. Nami pia nikamshukuru Mwenyezi Mungu kama sikufika labda mmoja au wawili kwa sababu za kibinadamu. Vile vile nipende kuchukua nafasi hii pia nimshukuru mwenyekiti wangu wa CCM ya kata kwa kunipa japo angalau kuongea maneno mawili. Nimshukuru, nasema asante UWT imara.
Jeshi la mama, kazi endelee, mitano tena.
Basi tupo pamoja bega kwa bega, yani sitorudi nyuma. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Baada ya kupata salamu za waalikwa mbalimbali, niwashukuru sana. Niwashukuru sana waalikwa na mimi mwalikwa mwenzenu, katibu wa CCM wa kata yetu ya Makurumla, Mwenyekiti mwenye dhamana ya kina mama wa kata hii, wajumbe wa kamati ya utekelezaji, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nikaya au sio?
Sawa.
Alikadhalika vijana kwenye matawi, ushikamano mdogo, baadhi ya matawi hayana umoja, hayatoi ushirikiano kwenye ngazi yetu ya kata, lakini huku kata wanashikamana, vikao vinafanyika nini, lakini kwenye chini huku kwenye matawi hakuna. Lakini nishukuru jumuiya yangu ya UWT kwenye ngazi ya matawi inaonyesha mshikamano mkubwa, na leo unaona katika wajumbe 32 wajumbe waliohudhuria ni 22 na huyu mmoja sasa tayari 23, inakuwa 24. Kwa hiyo unaona jinsi gani watu, na siku yenyewe hii leo mimi naweza kusema kama ndio ya mwisho wa wiki, kwa sababu kesho Alhamisi tunapumzika, Ijumaa watu wanaenda kwenye mashughuli yao. Kwa hiyo leo watu wengi wapo katika bize kuipata siku ya kesho, lakini mmejitoa kina mama, mmekuja kushiriki kwenye baraza lenu. Hongereni sana. Nimesikia maneno yenu, vilio vyenu kwenye viongozi wa chama na hususani wale wanaofanyia ofisi kuzifunga, mlolalamikia ofisi, ili tutalifanyia kazi kuanzia leo, na nitawaita kamati ya siasa ya matawi na nyie wa UWT, tutakaa pamoja kuhakikisha mnapata huduma yenu kwenye ofisi zenu. Ofisi zile ni za Chama cha Mapinduzi. Kama wanaweza kutoa vyumba vya ofisi za UWT basi watoe, ili nyie msifanyie vikao vyenu kwenye maeneo mengine, mfanyie kwenye ofisi za chama. Sasa kama hawatoi ofisi, basi ile ofisi iliyopo yenu wote. Kama wanaona hawataki kushare ofisi moja, basi watoe frame moja wakupeni kwa ajili ya jumuiya zote tatu, ili nyewe wenye jumuiya muweze kufanya nini. Tutawaita, tutakaa nao, lakini tutawaita wote, hatuwezi kuita mmoja mmoja, tutawaita chama na jumuiya hizo zilizolalamika kwa pamoja. Lakini tumeongelea kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, wapo watu wamelalamika na kusema kwamba viongozi wa kata mtuache, mtuingilie, msituingilie. Sisi viongozi wa kata tunataka tupate viongozi bora ambao wanaweza kukivusha Chama cha Mapinduzi. Mimi ni waahidi viongozi wa matawi, mpambane, mjue mnachokiweza, mulete mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Kata huku sisi hatuna wanachama, sisi tuna viongozi. Tunawasikiliza nyie mtakayetuletea kiongozi bora, na kama utamuona, kama alivyosema katibu wangu, utatuonea kiongozi wa ngazi ya kata yupo huko anatembea na mgombea, tuleteeni. Lakini hata kiongozi wewe wa tawi kwa sasa hutakiwi kuzunguka na mgombea mmoja. Sasa kama kutakuwa na kiongozi wa tawi mnatuthibitishia, mnatupigia picha kwenye kikao, tuleteeni. Tuleteeni uthibitisho kwamba bwana huyu anatembea na viongozi wanaomba serikali ya mtaa, anapita kwa wajumbe wa mashina, anafanya vikao. Nileteeni kiongozi huyo kwa jina na ushahidi. Sisi hatutomwachia. Uchaguzi wa mtaa tunataka CCM ishinde. Pale mnapoona kuna kiongozi wa kata au tawi anapita, hatutomwacha salama. Hata ukiona mimi utoatoa napita, mimi nimesema kwenye kula yangu ya maoni nimeridhika sana na mwenyekiti yule aliyokuwa madarakani kwa sasa. Kama atajaza fomu tena, Sibabaishi, nitampigia yule kama mkazi wa mtaa ule, lakini siwezi kutembea naye na kwenda kumwombea kula kwenye maeneo tofauti tofauti, nitakuwa nimefanya kosa.
Mwenyekiti, tunaona na wewe angalau ukitoka ukienda masjidi jioni angalau na ufarijike.
Asante.
Asante.
Kwa Jongo walinipa, maana kwa Jongo nilienda pale nikapata msuli. Nilipopewa msuli leo kata, mkaona hata msuli ule unavaliwa na kwa bazi. Mmenipa kwa bazi. Mwenyezi Mungu awabariki sana na nawashukuruni sana. Watu wengi wanaona zawadi mtu anapewa kitenge sijui nini, lakini leo nyinyi mmenipa surprise ya maana. Yaani mmenipa surprise ya maana. Mkaangalia mkaona mnipe kwa baadhi, kwa sababu na nyinyi mnajua mimi ni mtu wa ibada ibada, hivi vinaenda msikitini, nitavitunza kweli kweli, maana yake nako kule kuna wajanja wajanja wanaweza ukaviacha mlangoni ukavaa. Kwa hiyo nawashukuruni sana, asanteni sana na Mungu awabariki. Tuendelee na mshikamano wetu huu, na naahidi baraza lenu lijalo